Up, ladies and gentlemen, welcome back to my YouTube channel. Mimi naitwa Talent bwana, all the way from Dar es Salaam, Tanzania, na leo tuko day 5 ya mimi na mwanafunzi wangu bwana katika kuelekezana masuala mazima ya kufanya mixing, na hii ilikuwa ni short course ya mwanafunzi wangu ambaye alihitaji kupata mambo ya msingi zaidi katika masuala mazima ya music, lakini akasema no, baada ya kunifundisha private basi weka YouTube ili kusudi wengine pia waweze kujifunza na kuelewa namna gani jinsi mambo yanaenda. Na leo bana tuko namna gani ambavyo tunaweza tukamix beat yetu, yani tukaisummary na tukaimix vizuri ikasound angalau katika vile viwango ambavyo msanii pia anaweza akashawishika kufanya kazi na wewe. Bila kupoteza time, hii ni beat ambayo amepiga mwenyewe na tutaitumia hii beat katika kuangalia makosa madogo madogo ama vitu gani ambavyo alikuwa amefanya maybe vilikuwa vimemwangusha na anatakiwa afanye nini next time anapokuwa anafanya project zake. Tusikize beat and then baada ya hapo tutarudi kwa ajili ya sasa kufanya mixing na kuelekezana vitu gani ambavyo tunatakiwa tuvifanye humu ndani. Bila kupoteza time, ni kuwakumbusha tu kwamba vifaa vya studio bado vinapatikana kwa Talent, kuanzia sound card, monitor, speaker stand, ziko pop filter, ziko headphones za mixing na mastering, ziko taa za studio, ziko vitu vingi sana vinapatikana kwa Talent. Vipi na use when check anytime, nipigie kupitia namba zangu ambazo hapo zipo katika dashboard, na tutafanya biashara popote pale ulipo duniani. Let's go tusikize beat, then baada hapo tutarudi kwa ajili ya mixing. Okay, by the way, hiyo ndio beat bwana huyo mwanafunzi wangu anajitahidi kupiga, sio vibaya sana. Lakini pia katika channel hapa ya mastering tunaona kabisa kuna kitu kimewekwa hapa Maximus kwa ajili ya kuboost mziki wake na vitu kama hivyo hapo, lakini ameboost, hajui kwa nini ameboost, alikuwa anahitajika aboost kwa ajili ya nini na nini ambacho ameenda kwa kiboost humo ndani. Yeye ameweka kwa sababu amesikia kwamba beat waga tunazifanyia mastering, lakini hajui kwa nini tunafanya hizo mastering. So ukiangalia hii Maximus hapa imekuja kuharibu mziki mzima wa beat yake. Baada ya kufanya beat iwe nzuri, ndio kwanza beat imezidi kuwa chafu na mbaya. Sikiliza. Tutaloop sehemu ambako kuna kila kitu, kwa sababu unapofanya mixing lazima uweke sehemu ambako vitu vyote vinasikika vizuri. Yes. So tutakuwa tunaizima hii Maximus na kuiwasha. So Maximus ukiizima, yani unaona mziki kabisa una sound vizuri, lakini ukiwasha ni matope matupu. Sasa yeye mwenyewe ameshinda kungamua kwamba hiyo plugin yake ya mastering aliweka inamharibia mziki, na isipokuwepo mziki una sound vizuri. So hiyo ni kwa sababu pia anakuwa bado ni beginner, hawezi kuelewa vitu kama hivi hapa. Ndio maana kuna Talent Music Academy kwa ajili ya kujifunza mambo kama haya. So unapofanya mastering ni kwa ajili ya kuongeza kitu ambacho kimepungua. So kama hakuna kitu ambacho kimepungua katika mziki wako, hupaswi kuweka effect yoyote, kwa sababu pia inakwenda kuharibu mziki wako. Ameboost frequency za high. Kwa nini ameboost? Hajui. Kwa sababu tuna boost frequency za high kama mziki wetu umepungua high. Je, ni kweli hii beat imepungua high? Ni kweli? Kwa hajafanya uchunguzi wa kutosha kwenye kuweka hizo effect zake. So hii Maximus tutaitoa kwa sababu inazidi kuharibu mziki badala ya kufanya mziki kuwa mzuri. So baada hapo tutazima kila kitu na tutaanza kubalance hizi drums. Yes. Tutaanza na hizi drums. Okay, hii ni drums ya kwanza. Tunaenda kwenye shakers. Kwa sababu unapotaka siku zote kubalance muziki wako lazima uanze na drums. Tutazipunguza kidogo shakers kidogo. Pia hapa tutaweka plugin ya mono kuweza kupata uhakika wa kile ambacho tunaenda kukibalance hapa. Kama kawaida mono lazima iwepo kwa sababu itakusaidia ku bring everything center na kila kitu utakavyokipunguza, hata kama ukirudisha kwenye stereo, hata kama ukienda kupiga wapi utapata the same result. Kwa hiyo mono lazima kwenye master ili iweze kufanya balancing.
Okay, kama kuna loop nyingine tutaangalia hapa. Nadhani hamna, ni kitakachofuata hapa ni bass. Let's get bass to the right level. Yes. Yeah. Itaishia hapo kwenye 10, hapo kwenye 12. So bass ina imba imba sana, pum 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 pum. Hizo pum pum zinasikika too much. Kwa hiyo Mr. Kio pum pum isikike sana. Yeah, I like there. Yes, yeah. Yeah, nikizima. Nikiwasha. So yeah. Kwa hiyo nimetoa hizo pom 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 kwa sababu zinakuwa kuna frequency ambazo zitakuja kuingiliana kwenye instrument baada ya instrument hapa. So okay, tutakuja kinanda. Kiko too loud, tutapunguza. I like it from there and then kingine. Okay, hii flute tutaifanya mwishoni sana hii flute. Kwa sasa hivi hapa hatuhitaji. Where the piano, the piano. Guitar. Kwa sababu mi hapa instrument zangu zote najaribu kuzibalance zipigie kwenye 18 mpaka kwenye 24 hapa. Acha nifungue plugin hapa ili muelewe ni kitu gani ambacho nakuwa nakitafuta. Hapa nakuwa nacheza na dB kwa sababu si ingawa na balance kwa kutumia masikio yangu, lakini pia naangalia instrument zangu zisizidi dB ngapi. Sawa eh? Kwa nakuwa naangalia hapo hiyo guitar, instrument zangu zote nataka zipike kwenye 18 kuja chini hapa kwenye 18 kwenda kwenye 24 na vitu kama hivyo hapa. Hapa ndio ambako nataka instrument zangu ziwe zinadilia hapa. Ehe, kwa sababu hapa drums zangu zinapiga mpaka kwenye 0 na hizi hapa ni loop. Kwa hiyo ni yani loop ukiishusha, ukiipunguza, ukiitia effect inakuwa mbaya zaidi, kwa sababu hizi loop zinakuwa tayari ziko mixed, ziko compressed. Kwa hiyo yani inabidi uiache hivyo hivyo bila kuifanya chochote. Yeah. Okay. So tutakuja kwenye nini kingine? You know. Okay, hii ilikuwa imemixiwa lakini ya kaa katika kitu kinachotakiwa. Tuangalie amefanyaje ikiwa amekata low, lakini low nzuri ya kukata, tumia hii effect hapa quick low, then utakuja hapa nyonga hii ije vikae vinne, alafu then fanya hivi. Okay, then baada hapo tutakuja kuangalia nini kimebaki hapa ni flute sasa. Yaani kitu cha kwanza hapo unachofanya ni balancing nzima ya mziki wako. Then baada hapo tunakuja kutia ma effect kama ma reverb na nini kama utahitaji, lakini kitu cha kwanza ambacho utakiwa kifanye ni kubalance everything without putting any effect.
So tutarudisha kwenye stereo sasa, tuanze kusikiza beat yetu katika stereo na sound vipi. Okay, tutaendelea na kufanya leveling ndogo ndogo mpaka tupate ile tight, ile beat tight kabisa kwa kufanya leveling tu. Hii filimbi siipendi. Hii filimbi inaniharibia muziki. So actually vitu vingine ambavyo ma sound engineer wanafanya wanapokuwa na mix ni kuangalia kitu ambacho kinaleta disturb, kinakuwa kina disturb muziki. Hii flute ina disturb muziki kabisa. Yes, tusikilize hapa. So kwa sababu hapa tayari hizo hayo ma drums na kila kitu yameshafanywa mixing na nini na nini, kwa hiyo huwezi tena kuja kuboost vitu vingi. Kwa hiyo utakuja kuweka tu hii soft clipper ambayo hii itakuwa ni kama limiter tu, inafanya hizo dB zisiweze kuvuka juu zaidi na kutengeneza hiyo alama nyekundu. Kwa hiyo hii ndio kwa ajili ya ni simple mastering tu. Kwa hiyo inakuwa hapa haivuki, hapa haivuki. Lakini ukizima hapo unaona hapo juu patavuka. Tukiwasha, you see inaishia hapa kwenye 0. Kwa hapa sasa tutaendelea kuangalia vitu vingine. Flute hizi zote hizi ni mbaya. Yes, sometimes au mix sana. Kaona kama malimba yako good. You see? Ni kubalance tu. Umeona kama hili dude liko juu too much. Ina la kushusha bado liko juu sana, linapambana na instrument. Kuna hii hapa hii. Sasa sijui ni manini tena haya. Haya kwa haya yanaharibu muziki. Okay, hapa kwenye hizi rolling tuangalia. Okay, sasa hapa tunaweza tukaziongezea ba reverb. Sasa hapa tunaweza tukatiatia vi effect kwa ajili ya kuongezea utamu sasa. You see? Sasa tukaongeza tukaweka reverb kidogo hapa. Pia hapa nimeona kuna frequency fulani ya midi ina ka frequency fulani nimekuwa sijakapenda. Hii nayo kuna ka frequency sijakapenda, ni kamidi fulani kakali hapa, iko hapo kakali sana, nikatoa. Yeah. Okay, hii hapa tutapunguza reverb kidogo, too much. Chaneli yangu ya Master nadhani unaiona jinsi ambavyo inapiki vizuri kwenye zero kabisa. Tusikize biti.
Okay, haka ka saxophone kamekaa ki underground sana. Yaani ukitumia vitu kama hivyo inaonekana wewe bado hujui muziki. No, sio kama hujui muziki, unakuwa bado haujakomaa. Yeah. So angalau unaweza kutumia saxophone hii. Nadhani nilikupa hii saxophone. Hii inaweza kuleta kidogo test ya saxophone ile ya live. Yes. So tuanze hapa. Hii flute ngoja tuibadilishe kwanza. Flute kama hii hapa, hata kama ukija useme uimix haiwezi kukaa vizuri. Kwa hiyo tutaibadilisha. Tuireplace na flute ambayo imenyoka zaidi. Okay, hivyo ndio jinsi ambavyo unaweza ukatumia njia za awali namna ya kumix beat yako, lakini make sure unakuwa na uchaguzi mzuri. So make sure kwamba unakuwa na uchaguzi mzuri sana wa instrument zako, percussion na kila kitu. Mambo ya mixing kwako yatakuwa easy, lakini zingatia kabisa masuala mazima ya balancing. Balancing ndio kila kitu. Ukitumia balancing unaweza kutumia effect nyingi sana katika kutengeneza beat yako na mambo yakawa fresh. So mimi sina ziada bana, leo ni day 5 ya mwanafunzi wangu. Tumebakisha siku mbili tu tuweze kumalizia masuala mazima ya kufundishana na video zote zitakuwa hapa YouTube. Nakumbusha tu wanafunzi wengine ambao wangependa kujoin Talent Music Academy, make sure na haya unanicheck WhatsApp kupitia namba zangu ambazo ziko hapo chini ya TV yako kushoto. Unicheck WhatsApp, nipigie na Talent inahitaji kuwa mwanafunzi wako, Talent inahitaji kwa vifaa, Talent inahitaji uje kwenye studio yangu nielekeze namna ya kumix nyimbo za gospel, nyimbo za Bongo Flava, nyimbo za choir, whatever. Mimi nafundisha kila kitu kuanzia kwenye Pro Tools, Studio One, Cubase, Logic na vitu vyote vile mimi nakufundisha. Ableton nafundisha pia. Mimi sina ziada bana, nasemaga mwisho wa video hii ndio mwanzo wa video inayofuata. Bye bye.